Hata kama ni general secretary wa chama yangu, lakini mtu ambaye anaharibu chama ni bwana Jeremiah Kioni. In one
Mwanamemba mwanachama wa Jubilee Party. Tuliona siku hizi Jubilee inafanya mikutano yake na kiasi tumeona katika mtandao wananchi wanahisi ni kwamba Jubilee imekuwa chama ya press conference. Kuna nini?
Ukweli ambao sitaki niwadanganye marafiki zangu wana media kwamba Jubilee, mtu ambaye anaharibu Jubilee ni Jeremiah Kioni, simugopi kumtaja. Hata kama ni general secretary wa chama yangu, lakini mtu ambaye anaharibu chama ni bwana Jeremiah Kioni. In one thing, mimi personal ninauza Jubilee, watu wanajua jana kijana Uhuru Kenyatta mtu wa Jubilee, lakini mimi nikumpigia simu hawezi chukua simu zangu. Lakini unaona anaenda kutafuta cartel fulani, atamvalisha nguo ya Jubilee, cartel yenye hawezi ongea. Pili, anachukua watu watano. Jubilee si chama ya Central. Hii ndio makosa huyu jamaa anafanya. Na the same same people ambao wanaletwa ni watu wawili watatu. Jubilee tunataka sisi kama vijana. Na mi hii inapeleka ujumbe kwa baba yangu Uhuru Kenyatta na naibu yake Patrick Gambo, nini Beatrice Gambo, I mean, I'm sorry, Beatrice Gambo na the speaker wa Nairobi bwana Kados na mbunge ya Embakasi West Mr. Mwenje. Hao watu ambao nimewasabu hao watu wanne. Ninawaambia kwamba tuchukue responsibility ya chama cha Jubilee na tuondoe Jeremiah Kioni kwamba ni cartel. Huyu anafanya na William Ruto siku na usiku. Mchana anadanganya kwa Jubilee, lakini usiku anafanya na UDA. Kwa sababu gani nasema hivyo? Huyu jamaa kama ana ignore vijana kama sisi. Pili, angalia vile hiyo chama inaendeshwa. Watu watatu wanaita kwa nyumba ya mtu, alafu wanaita press. Hiyo sio chama iweze enda mbali. Angalia nini ya ODM vile inasunguka, inaitwa publicly na inaitwa watu wanakuja, lakini yao wanakaa kwa ofisi fulani, wakishaungana kwa ofisi wanakula. So ninatuma boss wangu Uhuru Kenyatta, my party leader, kwamba leta Maina Njenga kwa chama cha Jubilee na pewe chairmanship ama pewe general secretary wa chama. Within 24 hours Jubilee atakuwa na watu more than 50 million ambao watakuwa wanamfuata Jubilee. Hiyo ndio maoni yangu mimi.